Toa ngao ya imani, ngao ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye mwovu. Ngao ya imani inakusaidia kuzuia mishale ya mwovu. Mishale ya mwovu ipi? Ndio hii sasa, mishale ya mauti. Mishale ya mauti. Yaani mtu amekaa mahali anarusha jini wa kifo, jini wa kifo, anarusha pepo wa kifo. Yuko mahali kwa sababu tu ya wivu wake anakurushia vitu. Wewe umekaa na mume wako mna enjoy, imetulia. Yeye amekaa mahali kwa sababu tu mna maisha mazuri, anakuonea wivu. Anatuma jini wake wa mauti, nenda kamwingie yule baba afe au yule mama afe. Akirusha ule mauti, ule mpepo unakwenda huyo. Ukikukaribia tu, kwa sababu una ngao ya nini? Ya Kristo Yesu anakulinda. Yule jini anapigwa. Jini akipigwa anageuka, anarudi alikotoka. Akienda kule sasa anambamiza aliyemtuma. Inatimia andiko, yeye ategea mtego utamnasa mwenyewe. Yeye achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Yeye avingishaye jiwe litamrudia. Maana kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Umejikoroga mwenyewe, ulinywe mwenyewe. Umeona mambo haya? Amen. Kwa lazima unapokuwa umeokoka, lazima ulinde chepeo yako ya wokovu. Uilinde. Ile chepeo ya wokovu unatakiwa uilinde. Uilindaje sasa? Kwenye utakatifu. Kwenye utakatifu. Kwenye Biblia inasema watakatifu walio duniani hao ndio walio bora, hao ndio wanaopendezwa nao. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Watakatifu walio duniani hao ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Ukienda sehemu nyingine anasema duniani hamna kuokoka, duniani hamna utakatifu, duniani hamna utakatifu au kuokoka mpaka umekufa. Sio hivyo. Duniani watu wanachagua Yesu au shetani, nuru au giza. Amen, amen. Majeshi, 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 majeshi. Pokea ngao ya imani kwa jina la Yesu. Pokea ngao ya imani kwa jina la Yesu. Pokea ngao ya imani kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukiwa kondoo utakuwa mtu mpole, mtu mwenye busara, mtu mwenye heshima, mtu mtiifu, mtu ukimwelekeza anaelekea. Ukiwa mbuzi hautakuwa mtiifu, hautakuwa mtu mwenye busara, unakuwa mtu ulisemaje? Mapepe. Unakuwa mapepe, mapepe. Mcharuko wanasema. Kwa hiyo kama kuna mbuzi hapa, kuanzia leo hebu jituni uwe kondoo. Ndugu mmoja akamwambia kama wewe ni mbuzi, hebu jituni uwe kondoo. Kwa sababu mbinguni hawataingia mbuzi, wataingia kondoo. Mtikise, mwambie kwa sababu mbinguni wataingia kondoo, sio mbuzi. Kwa staili yako hiyo ya umbuzi umbuzi utakosa mbingu. Mtikise mwenzio, mtikise mwambie. Usimwone aibu, mwambie. Awe mama, awe bibi, awe mwambie ujumbe, mwambie. Amen. Fasiri rahisi ni hapa, ni kwamba mbuzi anakuwa jeuri. Mbuzi anakuwa haambiliki. Mbuzi ana kawaida kuwa kama bouncer bouncer. Ukimpeleka huko anakwenda huku, ukimpeleka huko anakwenda huku, ukimkataza huko anafanya, yaani yeye hatulii. Yaani anakwambia, unachunga ni nani? Mimi naenda huku, mimi nataka mahindi ya watu, mimi nataka mpunga wa watu. Wewe nisile mahindi ya watu, niache haya ndio matamu haya. Sasa anasababisha wewe mwenye mbuzi kulipa gharama kwa watu. Umeona eh? Mwisho mwenye mbuzi anasema sasa huyu mbuzi anatia hasara, wacha nimbisi milani. Nifanyaje? Anambisi milani. Maana anamchinja. Anamla nyama, biashara ishia hapo. Sasa nikikuacha uishi unanisumbua sana. Na hata asilimia kubwa ya wachungaji huwa hawapendi kuchunga mbuzi.
Licha mbuzi hawa wanyama, hata wale mbuzi ni zaidi ya watu. Mbuzi ni zaidi. Wachungaji wengi hawapendi kuchunga watu wenye tabia za mbuzi. Wachungaji wengi huwa hawapendi kuchunga watu wenye tabia za mbuzi. Wanapenda kuchunga watu wenye tabia za kondoo, ambaye akimwelekeza anatii, anafuata. Amina. Ulikala mwambia wewe mbuzi kondoo. Unaona anasema wewe chizi, unajua mimi ni mtu. Sio mtu, tabia zako. Tabia zako zinaashiria wewe ni mbuzi. Haleluya. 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 Haijalishi wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni bibi, wewe ni kaka, sio mdada. Hata kama ni mkubwa wa umri. Kwani hujawahi kuona watu wazima na mambo ya kitoto? Hujawahi kuona? Kwa tabia za mbuzi wale. Wewe ni mbuzi, ni mkubwa lakini ni mbuzi. Atulii. Wewe ni babu wa miaka 70 unaokabiti kwa miaka 15 20. Kama sio mbuzi nini? Na sio mbuzi huo. Huo ni mbuzi. Wapigwa wasipigwe. Amen, amen. Wewe ni kijana wa miaka 20 unaokoa bibi wa miaka 60. Sio mbuzi huu. Jamani, uongo? Watu wa Mungu, uongo? Unajiuliza wewe si mwanangu wewe. Mwanangu hapo umezaa wewe. Ushindwe. Jamani, watu wa design wapo kwa mtaani. Si wengi tu. Wapigwe wasipigwe. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti wewe ni mkubwa wa umri au mdogo au una mwili mkubwa au mwili mdogo. Vitabia tabia vya hovyo hovyo vinaashiria mbuzi. Vinaashiria mbuzi. Na tabia nzuri za unyenyekevu za utulivu zinaashiria kondoo. Amina. Kwa hiyo kama kuna mbuzi hapo, kwanza leo jituni, acha tabia yako hiyo ya mbuzi mbuzi. Jituni uwe na tabia nzuri. Watu aina hiyo unakuta hata utulivu hawana. Wanakaa hapo wanafukuzwa, hapo wanafukuzwa, hapo wanafukuzwa, hapo wanafukuzwa, hapo wanafukuzwa, hapa. Hawana utulivu. Ndiye atakubali kusumbuliwa, naye atakubali. Eti kuna mtu anataka kusumbuliwa? Ukifika hapa unaita vurugu za ajabu. Babu wewe, rudi huko kutoka. Ukienda hapa, naenda huko huko. Unahangaika kila mahali, kumbe una tabia za mbuzi. Wewe mwenzako usoni, mwambie umenielewa? Mwambie acha tabia za mbuzi. Kwa hiyo unapokuwa na imani ya Yesu Kristo, hiyo inakusaidia kuwa ngao. Inakusaidia kuwa ngao. Yaani unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa namna ya rohoni wewe una ngao. Wewe una nini? Una ngao. Basi zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani. Unaona? Imani kuwa na hakika. Nina hakika nimeokoka. Nina hakika nimemwamini Yesu. Nina hakika Yesu yuko ndani yangu. Nina hakika jina langu limeandikwa mbinguni. Nina hakika natembea na Yesu. Nina hakika. Unapokuwa unaamini hivyo, kiroho ndio ngao yako. Kiroho ndio ngao. Wakija kukuloga wanakuta malaika. Wakija kukuloga wanakuta moto. Wakija wanakuta malaika, wanapigwa. Adui zako na amuru wapigwe kwa jina la Yesu. Adui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe, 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 wapigwe. Wanaofanya vita juu yako na amuru wapigwe. Wanaofanya vita juu yako na amuru wapigwe. Wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Amen. Anasema watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Hebu sema, ewe adui yangu, popote ulipo, ukija kwa njia moja utasambaratika. Utasambaratika kwa njia saba kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Ukisoma tena Zaburi 38 mstari wa 2, anasema kwa maana mishale yako imenichoma, imenichoma na mkono wako umenipata. Unaona? Kwa maana mshale wako umenichoma na mkono wako umenipata. Huo ni mshale wa mauti. Yaani mtu anarusha mshale fyu, kinamwingia mtu chap, tasa. Chap.
Roho ya kukataliwa, kuharibika kwa mimba, kutokuolewa. Kumbe kuna mshale umeingia ndani yako. Ule mshale unafanya kazi hiyo ya uharibifu ndani yako. Kila mtu akikuchumbia anakuacha. Unachumbiwa unaachika, unachumbiwa unaachika, unachumbiwa unaachika. Wakati mwingine wanasema jamani, au kwa sababu mimi nawakatalia basi wacha niwakubalie wewe ndio utanioa. Unafanya hivyo unashangaa bado anakuacha. Kumbe una mshale wa mauti. Na agiza mshale wa mauti leo ukungoke kwa jina la Yesu. Hebu sema hama! Ewe mshale wa mauti kwa jina la Yesu. Wewe binti wa ufalme uzima wa nyumba hii, usikubali kuharibu uhusiano wako kabla kuolewa.
Yes. Amen. Amen.
Usikubali.
Amen.
Ishi maisha matakatifu.
Amen.
Mhofu Mungu.
Yes.
Acha dhambi.
Amen.
Anayekuhitaji akuoe.
Yes.
Umeelewa eh?
Amen.
Atoe barua, atoe posa, mkae darasani, uchumba na ndoa, mfundishwe, mfungishwe ndoa. Mabinti upo? Au mko likizo? Maana inawezekana mtu yuko hapa lakini kiroho yuko mbali. Upo? Ndio kama unaweza kuambia upo au haupo? Amen, amen. Kwa hiyo ishi maisha ya kumhofu Mungu. Ishi maisha ya kumhofu Mungu. Usiishi maisha ya hovyo hovyo kwa mtaani. Jitenge na dhambi, jitenge na uovu, jitenge na mambo yasiyofaa. Jitenge. Ishi maisha matakatifu. Linda hiyo chepeo ya wokovu wako, ilinde. Ujue kuna mshale wa mauti.
Kabisa.
Kuna mshale wa mauti, ukisubiri mshale wa mauti huo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona, anakuambia kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Kumbe mtu kwa mikono yake anafanya uganga, kwa mkono wake anafanya uchawi, kwa mkono wake anafanya vitu kwa ajili ya kutesa watu. Unajua kuona mtu anashona hirizi, unajua kuona? Eh? Kwani hirizi imetokea yenyewe? Si mikono ya mtu anatengeneza? Unaona? Kwa hiyo mkono wa mtu unakaa mahali anatengeneza silaha. Anatengeneza silaha ya kuloga mtu, silaha ya kumchawia mtu, silaha ya kubeba mtu msukule, silaha ya kuharibu mimba. Mtu kwa mikono yake anatengeneza vitu. Hapa anasema kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Mtu anafanya vitu anamrushia mwingine, anamrushia mwingine, anamrushia mwingine. Hamjawahi kusikia mtu anafuga majini? Hamjawahi kusikia? Kwa hiyo watu wanafuga majini. Sasa jiulize, haya majini unafuga ya nini haya? Bado ufuge ng'ombe unywe maziwa, unafuga majini. Hata maziwa yatoi. Yanataka damu. Ya nini hayo majini? Ni kwamba yale majini ni special kwa ajili ya kuwatuma kwa watu. Hizo ni silaha zenyewe hizo. Ukimsumbua sumbua, tuma kitu. Tuma kitu. Tuma kitu. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Sema fire! Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Zaburi 91 mstari wa 5. Zaburi 91 mstari wa 5 imeandikwa, hutaogopa hofu ya usiku wala mshale ulukao mchana. Unaona? Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale ulukao mchana. Kumbe kuna mishale mingine inapita mchana. Unajua usiku watu wengi wanakuwa wengine walalegi. Mtu anayekuinda anasema huyu jamaa kila usiku yuko macho, wacha nimrushie mchana. Anakurushia mshale mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mishale unaoruka mchana, kuna mishale unaoruka usiku. Mishale na mishale inaleta matatizo kwa watu, inaleta magonjwa kwa watu, inaleta kifo kwa watu, balaa kwa watu, misukosuko kwa watu. Mishale. Mabaya sikupate kwa jina la Yesu. Mabaya sikupate kwa jina la Yesu. Mabaya sikupate kwa jina la Yesu. Kila mtu fungua Zaburi 27 mstari wa kwanza, tusome yote hivi kwa pamoja. Fungua Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Tusome kwa pamoja. Kila mmoja mdomo, nataka usome kwa pamoja hapo. Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi 14. Umeshafungua eh?
Amen.
Nataka tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, Ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unihifadhi, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usiniepushe na mtumishi wako kwa hasira. Kuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoze katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wananidondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Amen. Piga vigelegele kwa Yesu. Unaona, anakwambia Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Kumbe haupasi kumwogopa mtu yeyote. Haupasi kumwogopa mtu yeyote. Yaani usimwogope. Hata kama ni mchawi usimwogope. Hata kama anaua watu usimwogope. Hata kama ni corona usiogope. Amen, amen. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Kumbe hautaki kuwa na hofu. Naagiza kwa jina la Yesu, hofu ya mauti ikuachie kwa jina la Yesu. Hofu ya kifo ikuachie kwa jina la Yesu. Hofu ya balaa ikuachie kwa jina la Yesu. Hofu ikuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa hofu kwa damu ya Yesu. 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 Unaona? Ukisoma Zaburi 120 mstari 4. Zaburi 120 mstari 4. Anasema mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mletema. Mishale ya mtu hodari iliyochongoka. Hebu kila mtu sema mishale ya mtu hodari iliyochongoka. Unaona, kumbe kuna watu na mishale ya hodari. Mtu amekaa mahali anapiga mshale wake. Fiu! Amekaa mahali anapiga mshale piu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa hivi nakataa kabisa mabaya yote yaliyopangwa juu yangu. Baba Mungu nakataa. Baba Mungu nakataa. Baba Mungu nakataa. Baba Mungu nakataa kwa jina la Yesu. Yeyote anayenifuatilia kwa ubaya, mabaya yote yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, taka, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Mabaya yote yamrudie kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi unayeinuka juu yangu na hukumu mkosa katika jina la Yesu. Unaona, mishale ya mtu iliyochongoka hana maana mishale ya kimwili, hiyo ni mishale ya kiroho. Hiyo ni mishale ya kiroho. Pigwa mshale, anasema na kansa, kumbe mshale. Pigwa mshale, anasema ni tasa sizai, kumbe mshale. Pigwa mshale, kila chumba inaharibika. Na bahati mbaya jamani, ya chumba nakimbia, kumbe mshale. Pigwa mshale, unachechemea.
Nachemea, kumbe mshale. Piga mshale, maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo, maumivu ya miguu, kumbe ni mishale. Kama unavyojua kuna ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Matukio haya yanafanyika ulimwengu wa roho na udhihirisho ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unakaa na magonjwa na matatizo na tabu, kumbe shida imeanzia rohoni. Shida imeanzia rohoni. Amen, amen. Hebu sema, Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, ninaomba mabaya yote yaliyopangwa juu yangu yarudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe, yarudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Mabaya yote yarudie mwenyewe, magonjwa yote yarudie mwenyewe, balaa zote zirudie mwenyewe, mikosi yote irudie mwenyewe, mauti irudie mwenyewe, ajali irudie mwenyewe, kifo kirudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Zaburi ya 45 ule mstari wa 5. Zaburi ya 45 mstari wa 5. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo mioyoni mwa adui za mfalme. Mishale yako ni mikali, mikali, watu huanguka chini yako. Naona unapigwa mshale unaanguka chini. Ni mshale wa mauti huo. Pigwa mshale, pigwa mshale, mtu anaanguka chini. Ndio maana mwaka fulani ilitokea pale Buguruni, kwa dada moja kitu kilimwingia. Alikuwa kaa pale anafanya biashara zake pale Buguruni pale, anauza karanga nini. Anasema ilipofika tu jioni jioni hivi kama saa 11, 11, 12, kitu kimemwingia. Kimemwingia pale, akasema, akamwambia mwenzake, kitu kimenichoma, yani kama sindano kimenichoma kweli. Yaani akapo maumivu yanauma, yani siku vizuri, kitu kimenichoma kweli. Amen, amen. Amen, amen. Sasa muda unavyokwenda ndivyo maumivu yanaongezeka. Muda unavyokwenda maumivu yanaongezeka. Kufika usiku, alfajiri kuamkia siku ya pili yake, mtu amefariki. Mtu amefariki. Lakini sosi mshale, kitu kilimchoma. Yuko biashara yake, kama biashara yake kikamchoma kitu. Kuanzia hapo jamani, maumivu, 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 maumivu. Kufika muda fulani mtu kaondoka. Kumbe pasipo kujua kama ulikuwa ni mshale wa mauti. Ni mshale wa mauti. Duniani kuna watu ni wataalamu sana kuua wenzao. Amen, amen. Duniani kuna watu wataalamu wa kuua wenzao. Ni wazoefu. Kuna watu wanapokea pesa kwa watu kwa ajili ya kuua watu. Kuna watu wanapokea pesa kwa watu kwa ajili ya kuua watu. Kabisa. Kuna watu kabisa wanatumia ushirikina au uganga au uchawi kuua watu, kuharibu watu. Kwa hiyo wewe usipokuwa mtu wa maombi upo hatarini. Lazima uwe mtu wa maombi. Hebu kama wewe uwe mtu wa maombi. Unajua kusikia mtu kwamba mtu anaweza kumsomea albadili. Unajua kusikia? Mtu anasoma albadili. Piga albadili ile kamaliza tu mtu anakauka. Unajua kusikia? Piga albadili. Sasa unajiuliza albadili hiyo unamsomea mtu anafariki dunia, ni mapenzi ya Mungu hayo? Eh? Sio mapenzi ya Mungu. Maana mtu anaweza akafa kabla wakati. Mtu akafa kabla, wenda amegombania tu uwanja kwenye mpaka pale amegombaniana. Mmoja akasema, unajua mimi nimetoka Tanga Kaona. Anakwenda kwa wataalamu. Anakwenda kwa wataalamu na jina lako. Wanakusanya wale vibabu vile wanaviweka pale. Na ule mtabu wao ule kutoa mimba. Wanaanza kazi. Wanausoma mtabu ule, wakiufunga tu mtu ule anakauka. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Unaona? Sio mpango wa Mungu huo. Mtu kufa kabla wakati sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa shetani. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mwana wa Adamu amekuja uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Pokea uzima tele kwa jina la Yesu. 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 Ndoa yako pokea uzima. Biashara yako pokea uzima. Maisha yako pokea uzima. Uchumba wako pokea uzima. Afya yako ipokee uzima. Watoto wako pokea uzima. Na agiza pokea uzima katika jina la Yesu. Amina maisha Bwana.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu kabisa kwa njia ya ushirikina wanapiga wenzao mishale kabisa. Ndio maana leo wanasema ung'oe mishale hiyo. Kuna mwingine umekaa hapa lakini ndani yako huna hata amani. Umetulia hapa lakini ndani huna hata, kuna kitu kinakuchoma kama mwiba. Chui, chui, chui kama mwiba. Huo ni mshale. Mwingine kwenye miguu, mwingine tumboni, mwingine kifuani, mwingine kichwani, mwingine kwenye mikono, mwingine kwenye migongo, mwingine kinakuchoma. Umepimwa vipimo vyote, unaambiwa mzima. Bwana, mbona mimi naumia jamani? Unapimwa, unaambiwa huumwi chochote, mtu uko hoi. Kitu gani kimetokea hiko? Ni mshale. Ni mshale wa mauti. Mshale wa mauti inaweza kuwa ni jini au joka au mzimu au pepo fulani. Yule pepo amenuiziwa kwa mtu. Amenuiziwa kwa mtu kwamba ewe jini, nenda kamwingie fulani, kamletee madhara ya kuachika. Kamwingie fulani, kamletee madhara maumivu ya tumbo. Kamwingie fulani, mletee madhara maumivu ya miguu. Kamwingie fulani, mletee madhara maumivu ya kichwa, kifua, mikono. Ingia kwa fulani, mletee madhara ya akipata hela anapoteza. Akipata hela anapoteza. Akipata hela anapoteza. Ingia kwa fulani, mletee madhara ya kukataliwa. Kila mara anakataliwa. Ingia kwa fulani, mletee madhara ya magonjwa mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Kumbe ni mshale huo wa mauti. Umeingia kwa mtu, unamletea madhara fulani, madhara fulani. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila silaha juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi unayeinuka juu yangu na hukumu mkosa, katika jina la Yesu. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, tusome kwa pamoja. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Imeandikwa. Tusome kwa pamoja. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Kila mtu sema 1 2 3. Bado wengine bado. Kila mtu fungua hapo. Kila mtu anataka usome. Usome kwa kutega sikio tu, anataka usome. Imeandikwa wapi? Na usome. 1 2 3.
Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu kutoka kwa Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye.
Amen. Amen. Bado kuna watu hawasemi. Nataka kila mtu anasema. Kila mtu anasema, unasoma. Nawe mwenye Biblia hapa, mkono juu. Una Biblia mkononi. Shusha. Nani huna Biblia? Mkono juu. Nakusimamisha ambao unyoshe wakati huna Biblia. Nafanya msacho kila mtu hapo uonyeshe Biblia yako. Sasa ambao huna Biblia nyosha mkono juu. Hauna Biblia nyosha mkono juu. Nyosha juu tukuone. Utakujaje bila Biblia kanisani? Labda nakudanganya. Mtoto wa Mungu. Na sasa imeandikwa kumbe natoa kwangu, utajuaje? Uwe na Biblia. Amen.
Amen.
Jumapili ijayo tunaanza ukaguzi, Jumapili ijayo ukaguzi. Kila mtu ana Biblia kwako.
Amen.
Amen, amen. Kama una tutaeleka hapo hapo. Tusome kwa pamoja. 1 2 3.
Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Unaona hiyo? Sema kila mtu, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana. Toa sauti. Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana akulinde kwa jina la Yesu. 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 Unaona, msaada wangu utatoka wapi? Kwa hiyo jibu kwamba msaada wako upo kwa Bwana Yesu. Msaada wako upo kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo msaada wako upo kwake.
Amen.
Ndio maana Yesu akatoa mwaliko, njooni kwangu nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitie nira yangu, jifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona? Kwa hiyo Yesu ametoa mwaliko, njooni watoto wangu, njooni wadogo zangu, njooni wamama, njooni mabinti, njooni mababu, njooni mabibi, njooni. Lakini watu wanaacha Yesu, wanakwenda kwa waganga kienyeji. Wanamwacha Yesu, wanaenda kupiga bao, kufanya uganga, kufanya uchawi. Yesu anawashangaa. Yesu anawashangaa. Kwa hiyo msaada wako wa kweli haupo kwa ndugu, haupo kwa mmeo wala kwa mkeo. Msaada wako wa kweli upo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Na wapenda wanipendao, wanitafuta kwa bidii wataniona.
Yes.
Hebu jiwekeze kwa Yesu vizuri.
Amen.
Mpende Yesu vizuri, alafu one Bwana kama atakuacha. Bwana amesema hatakuacha kamwe.
Yes.
Hatakuacha kamwe. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mabaya hatakupata wewe.
Amen.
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 Kwa sababu Yesu ana gongo. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yesu analo gongo.
Ndio.
Unajua kazi ya gongo wewe? Kazi ya gongo ni kuponda.
Ponda.
Kazi ya gongo ni kupiga.
Piga.
Sio gongo ile nani ya kunywa. Gongo hii fimbo.
Inakuwa na nguvu mbele.
Na ukisema gongo unajua si gongo ile ya kunywa ile chupa. Sio ile. Gongo fimbo. Anayeshika nayo Masai. Amen, amen.
Amen.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yesu analo gongo. Na gongo hilo leo anaponda ponda adui zako, anaponda ponda wachawi, anaponda ponda warogaji, anaponda ponda, anaponda ponda. Yesu Kristo anaponda adui zako kwa jina la Yesu. Sema fire! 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 Vigelegele kwa Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Amen.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo jiwekeze kwa Yesu.
Amen.
Jiwekeze Usipende kuangalia watu, mwangalie Bwana Yesu.
kwa Yesu. Amen.
Ukisoma Wafalme wa Pili, Samueli wa Pili, Samueli wa Pili 11:24. Samueli wa Pili 11:24. Imeandikwa pale. Samueli wa Pili 11:24. Anasema wapiga mishale wakatutupia sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Unaona? Wapiga mishale. Hebu sema kila mtu wapiga mishale. Sema wapiga mishale. Unaona, kumbe kuna watu wapiga mishale. Kazi yao ni kupiga watu mishale. Kazi yao kupiga watu mishale. Kazi yao kuloga watu. Kazi yao kuua watu. Kazi yao kutesa watu. Kazi yao kuchawia watu.
Yaani kuna watu bila kwenda kuloga, kwenda kuanga hawana raha. Mwalimu anaweza kusoma. Mwambie hapo vipi? Uko salama kweli? Ulienda kuloga jana? Mtikise mwenzako hapo karibu, mwambie ulienda kuloga jana? Ha? Vipi kanisani? Mbona kuna wanga kanisani wapo? Anajificha ili usimtambue. Tunakujua tu kwa jina la Yesu. Amen. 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 Kwa hiyo mwangaji yake jana kaanga barabara. Amen. Amen. Apigwe! Apigwe! Unaona? Kwa hiyo kuna watu wapigaji mishale, kuna watu walogaji wanatesa maisha ya watu. Ninaamuru mabaya ya kuachie katika jina la Yesu. Naamuru mabaya ya kuachie kwa jina la Yesu. Mabaya ya kuachie katika jina la Yesu. Kazi ya kufanya mtoto wa Mungu.
Amen.
Kazi ya kufanya mtoto wa Mungu. Kazi ya kwanza mtoto wa Mungu kufanya, kwamba jambo la kwanza ni kung'oa mishale, kung'oa mishale yote waliokuchoma maadui zako, kung'oa. Kama kuna maumivu kwenye mwili wako, unang'oa. Unang'oaje? Unasema, Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa kila pando usilopanda Baba Mungu ambaye itang'olewa. Na ng'oa mishale yote ndani yangu, naing'oa na kurudishia wenyewe katika jina la Yesu. Ukisema nang'oa, rohoni inang'oka. Rohoni inang'oka. Hebu sema nang'oa. Sema nang'oa mishale ya mauti kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapong'oa hivyo rohoni inang'oka. Ndio maana anasema kwenye Mathayo ile, Mathayo 15:13, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Unaona? Kwa hiyo pando la mshale wa mauti hajapanda Mungu, amepanda shetani na wachawi wake. Kwa hiyo ukisema nang'oa inang'oka. Nang'oa inang'oka. Sema ng'oka. Sema tena ng'oka. Sema tena ng'oka. Toa sauti ng'oka. Ewe pando la mauti ndani yangu leo nakung'oa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kung'oa. Na jambo la pili kutoka lifanya mtoto wa Mungu ni kuwapiga mishale ya maadui zako. Wao walikuchoma, na wewe pia una mamlaka pia kuwachoma. Amen, amen. Unavuta upinde kwa namna roho. Unajua tunapiga kwa imani. Una habari hiyo? Una habari hiyo?
Amen.
Tunawapiga sisi kwa imani.
Yes.
Unasema katika jina la Yesu. Nashika upinde wa shaba ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu. Navuta mshale. Napiga adui zangu. Rohoni mshale wa kwenda kuwachoma adui zako.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaomba kwa imani.
Yes.
Tunapokea majibu kwa imani.
Yes.
Lolote muombalo mkiliamini mlipokea.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, nawapiga mishale maadui zangu wote. Nawapiga mishale. Nawachoma kwa mishale ya Bwana katika jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kila mshale uliochoma leo taka tuung'oe kwa jina la Yesu. Taka tuung'oe kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kwenda kuwashughulikia wale ambao waliokuchoma mishale.
Amen.
Inawezekana hapa pengine ndoa yako haina amani, huenda biashara yako haiko sawa, kuna mshale umeingia pale. Huenda kila jambo ukifanya ufanikiwi, kuna mshale uko pale. Unavuruga maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu shika sadaka tutolee Bwana kwanza. Baada hapo tukaombe. Shika sadaka yako tutolee Bwana. Unaweza,